Yule amelalamika ni Sudi na kunitusi.
Wewe ni matako sana shetani. Wewe tulikusaidia mtu mjinga, mtu bubu. Wewe ni mtu kasia. Wewe nataka nikwambie usikie vizuri. Hautawahi kuwa chochote hii Kenya. Na namba 2, utuletee mashamba zote tumeiba. Hata point moja just bring na useme ndio hii. Sudi ulipa hii, ama William aliiba hii, ama Corona aliiba hii. Wewe ni mtu mafi. Na wacha nikwambie wewe Riggy G, unajua sisi wanaume tulitahiriwa. Tuko na makende ya kutosha. Matako wewe.
Labda ita
Hapana, lazima hiyo ni Sudi. Hiyo ni Sudi amenitumia. Wacha nikwambie. Wacha lakini si mimi nasikia.
Kuna watu wanasikiza program na wewe ni kiongozi naomba kwa dakika moja.
Sasa ningetaka mjue. No, ni mzuri mjue. Wasikizaji wajue.
Mheshimiwa.
Wale viongozi wanatembea na William Ruto ndio hawa. Unasikia ile lugha wanatumia?
Mheshimiwa,
Faruku anatukana Uhuru Kenyatta, Sudi anatukana mimi, majina ambaye hatakikani itoke kwa mdomo ya kiongozi.
Mheshimiwa,
Tusiwazungumzie kwa sababu hawako hapa kujitetea
Ya, wako hapa kujitetea.
Hapana.
na
Lakini mliniuliza shida iko wapi?
Mheshimiwa,
turuhusu tu
Mliniuliza shida iko wapi?
Mheshimiwa,
Nikakwambia rais, najua kunasema ukiwa kwa shimo, kitu ya kwanza unafanya unaweza kuchimba zaidi ndio ujue vile utatoka. Sasa hii mazungumzo kama hii.
Mheshimiwa Rigathi, are you bitter?
I'm not bitter. Why? I'm laughing with you.
Are you bitter? Are you hiyo fallout yako na President Ruto?
I'm not bitter. Why should I be bitter?
Are you bitter with him? Is it personal?
No, there's nothing personal.
Because kuna incidences mawili. Ya kwanza ni umecheza this audio, which we apologize on behalf of these people because kwetu sisi that is unprofessional. Ya pili, you said that kama basi State House inafunguliwa watu kuja wakule pesa, basi Wakalenjin pia wakuje wakule.
Wafunguliwe. Ndio.
How does two wrongs make a right? Because unafaa ku come out as a better option kwa sababu umekosoa rais. Now, mbali na kukosoa yale mambo rais hajafanya, Wakalenjin wanataka kusikiza Rigathi Gachagua kama suluhisho ya shida zao. Umesema tangu utoke kwa ofisi ya kwamba hajafanya hii, amefanya hii, that political betrayal. Na it comes out like bado una maumivu na machungu ndani ya moyo wako. Wasikilizaji wetu leo wanataka kukuona kama kiongozi bora ambaye differences zako na president has come out loud, but it is coming out loud that you're still bitter. Now, why would my Kalenjin listeners wa Chamgei FM trust you with leadership?
Why are you deciding for me that I'm bitter? You cannot decide for me. I have not said I'm bitter. You have no capacity, madam.
Because of the expression, Mheshimiwa.
You have no capacity to determine whether I'm bitter or not.
Fair enough. Fair enough.
I am saying, I have said, Kenyans are very bitter people.
Tumemkosoa William. Yes.